Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma ya sami'a ad-da'awat wa ya muqila al-atharat wa ya qadhiya al-hajat ya kashifa al-kurbat wa ya rafi'a ad-darajat ya ghafira az-zallat. Ighfir lilmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Allahumma ya man 'ala al-'arshi istawa, ya man khalaqa fasawwa, wa ya man qaddara fahada, wa ya man a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ya man adhaka wa abka wa amata wa ahya, ya man as'ada wa ashqa wa awjada wa abla, ya man rafa'a wa khafada wa a'azza wa adhalla, ya man a'ta wa mana'a wa rafa'a wa wada'a, ya man shaqqa al-bihara wa ajra al-anhar, ya man kawwara an-nahara 'ala al-layl wal-layla 'ala an-nahar. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea katika vipindi vyetu vya tafsiri al-Quran, na leo tuko katika surati al-Ma'arij. Anasema wa mina surati allati yudhkaru fiha al-Ma'arij wa hiya kulliha makkiya ayatuha 44 wa kalimatuha 206 wa 16 wa hurufuha 861. Sura hii yote imeshuka Maka, aya zake ni 44, matamko yake ni 216 na herufi zake ni 861. Anasema sala sailun biadhabin waqi' aida dain wa huwa Nadhr ibn al-Harith. Ameuliza au ameomba mwenye kuomba, kwa maana ameuliza mwenye kuuliza, naye anaitwa Nadhr ibn al-Harith. Anauliza anasemaje? Ameomba mwenye kuomba au ameuliza mwenye kuuliza, biadhabin waqi, kuhusiana na adhabu itakayotokea, lilkafirina laisa lahu dafi', kwa makafiri hakuna wa kuiondosha. Lilkafirina laisa lahu dafi, kwa makafiri hakuna anayeweza kuizuia. Minallahi dhil maarij, inayotokana na Mwenyezi Mungu mwenye vipando vya malaika. Minallahi dhil maarij, inayotokana na Mwenyezi Mungu mwenye vipando vya malaika. Tarujul malaikatu waruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Anasema wanapanda malaika na ruhu, yani kwa maana Jibril kwenye mashukio ya amri yake. Sawa. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo kiwe kiasi chake ni miaka 50. Taruju lmalaikatu waruhu ilaihi, hupanda malaika na Jibril ilaihi kwenye vipando hivyo. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo kiwe kiasi chake ni miaka 50,000. Ndugu zangu, siku ya Kiyama, ukisikia hicho kiyama kisimamo chenyewe ni miaka 50,000, watu bado wamesimama. Anaambiwa hapa Mtume, fasbiri sabran jamila, basi vumilia kuvumilia kuliko kuzuri. Innahum yaraunahu baida, haikawao makafiri wanaiona eti siku hii iko mbali.
Wanafiki wanaona adhabu iko mbali kabisa, wanarahu kariba, na sisi tunaiona hii siku iko karibu. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo zitakuwa mbingu kalmuhli, kama miyeyuko wa fedha, kama fedha iliyoyeyushwa, kama rojo la fedha iliyoyeyushwa. Watakunu ljibalu kalihni, na yatakuwa majabali kama sufi iliyopurwa, iliyochambuliwa. Wala yasalu hamimun hamima, na wala hatauliza habari yoyote ndugu kumuulizia ndugu yake. Wala yasalu hamimun hamima, hatauliza habari yoyote kuhusiana na ndugu yake. Yubasarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yauma idhin bibani. Sawa eh? Na hali ya kuwa ni wenye kuonyeshwa hao ndugu, kuonyeshwa ndugu zao. Basi hapo sasa yawadu lmujrimu, atatamani mtu muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, lau kama atajikomboa na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, kwa kumtoa mwanawe mpenzi kabisa, atakaye amtoe ili apate kusalimika. Waswahibatihi wa akhihi, lakini sio hivyo tu, amtoe na mkewe, wa akhuhu, na ndugu yake waliozaliwa ima baba moja mama moja. Lakini sio hapo tu, ataona haitoshi, wafasilatihi allati tuwihi, na ukoo wake ambao unamzunguka, wale ndugu zake, baba wadogo, mama wadogo, wadogo zake, wajomba zake wote, natamani eti awatoe asalimike peke yake. Lakini sio hilo tu, waman fil ardhi jamia, anatamani awatoe watu wote walio duniani ili asalimike yeye. Thumma yunjih, kisha yeye apate kuokoka na adhabu hiyo. Thumma yunjih, kisha ajikomboe na adhabu hiyo. Allah anasema kalla, hey, hapana, hilo haliwezekani. Innaha ladhwa, hakika huo moto ni ladhwa, nazaatan lishawa, kazi yake huo moto, kazi yake, kwa sababu kila moto na sifa yake. Huu moto wa ladhwa anasema nazaatan lishawa, ni wenye kuambua ugozi wa kichwa, yaani kazi ukitupwa tunakimbilia kwenye kichwa unaingizwa saruni, unaondosha ngozi yote na nywele zote, halafu linabakia fuvu. Huo moto sifa yake ndiyo hiyo. Unataka katika mwili utaungua, lakini kwanza unaanza kichwani, na mtu yoyote anajua ni kichwa. Kama inayofahamika ya kwamba la hayata liman la rasa la, hakuna uhai kwa mtu ambaye hana kichwa. Basi ni kwamba ule moto hapo ndipo mahali nyeti, na kwenye kichwa ndipo sehemu kubwa ambazo kwamba zinafanya mwanadamu anaishi ni katika kichwa. Macho, pua, mdomo ambao yeye ndiye anakula na anasemea maneno yake machafu, masikio ambayo anapata kusikia, pua ambayo ananusa, vyote viko kwenye kichwa. Sasa huu moto sifa yake kubwa ni kwamba unaanza kichwa. Asema nazata lishawa. Lakini jengine tad'u man adbara watawala, huu moto na maajabu unamuita kwa jina lake, man adbara, yule mwenye kukimbia, mwenye kwenda zake, watawala na akapanyongo. Fulani ya Muhammad, njoo nimekuona. Ule moto utawaita watu kwa majina wale ambao wamestahili kuingia kwenye moto ule. Tad'u man adbara watawalla wajamaa faawa, akakusanya mali akawa anazuia hatoi zaka. Yeah? Innal insana khuliqa halua, tutakuja kuanzia katika darasa nyingine, lakini huu moto wa ladha kazi yake ndio hiyo.